Hujambo mtazamaji, hii ni Amashi Online TV, na kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina, ninakusihi ungane nami hadi tamati ya taarifa hii. Shule ya sekondari ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo halmashauri ya mji wa Korogwe imepokea kompyuta 26 zenye thamani ya shilingi milioni 25, na kompyuta hizo zimetolewa kutoka taasisi ya Camara Education Tanzania yenye makao yake makuu nchini Thailand kupitia mradi wa NASOMA. Katika hafla fupi ya makabidhiano ya kompyuta hizo iliyofanyika katika shule ya sekondari Nyerere, mwakilishi wa Camara Education Godfrey Ezekieli amesema.
Actually msaada umetoka Camara Education Tanzania. Wizara wao kazi yao ni kutupatia shule na kuzisimamia. Kwa hiyo katika makubaliano yetu ni kwamba hizi kompyuta zinatakiwa zitumike kila siku. At least, yani kwa uchache sana ni lisali moja kila siku kwa zile siku za wiki. Kwa hiyo unapowasha kompyuta, mwanafunzi akianza kutumia yenyewe ina count ile time. Kwa hiyo tunataka at least kwa kila mwisho wa mwezi tuwe na average lisali moja kuendelea. Hizi kufikisha hizo average hours, tutawapa warning letter ya kwanza, tutawapa ya pili, ama inawezekana ya kwanza peke yake. Then baadaye kama matumizi yatakuwa haziendelei kutumika, hivyo tutaweza kuzichukua na kuzipeleka kwenye shule ambayo tunahisi ina uhitaji.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Nyerere Anthony Kiabe amesema sababu za kutuma andiko la kuomba msaada wa kompyuta hizo kutoka Camara Education ni changamoto iliyokuwa ikiwakabili wanafunzi wao ya kukosa mafunzo ya vitendo na kuyafuata maeneo ya jirani, huku mwalimu wa somo la kompyuta shuleni hapo Paulina Amani Lema akiahidi wanafunzi wake kufanya vizuri zaidi baada ya kupatiwa kompyuta hizo.
Niseme tu kwa kweli binafsi nina furaha iliyopita kifani, kwa sababu baada ya kufika hapa nikaona changamoto iliyopo na mwalimu wa somo akajaribu kunigusia kwamba tuna changamoto moja mbili tatu, na bahati nzuri wakati nafika ilikuwa ni kipindi cha mitihani. Kwa hiyo vijana wetu walikuwa wanapata changamoto, wakati mwingine namna ya kufanya practice ilikuwa inashindikana, lakini wanatoka hapa wanaenda mtaa wa Habitati kule kwa Madam Tungaraza kwa ajili ya kupata walau dakika ngapi wafanye practice ya somo lao la ICS. Lakini kutoka hapo wanaingia TTC hapo, tunawashukuru pia na wenyewe sababu walikuwa wanawasilia vijana wetu. Sasa wakati mwingine ratiba zinaingiliana, lakini ukiacha hapo kule kwa Girls.
Naamini sasa mtaona matokeo mazuri mno kwa somo letu la ICS, kwa sababu kama mwaka jana hatuna kompyuta, lakini tunapambana hivyo hivyo. Nimeokota hapa, tumeenda pale, wanafunzi wangu wanatoka na B kwenye mtihani wa taifa. Katika wanafunzi waliofanya mtihani mwaka jana walikuwa 9, mmoja tu ndio hakuweza kufanya vizuri, na yeye nilimuona tangu mwanzo, lakini 8 wamefanya vizuri. Hatukuwa na kompyuta. Hapa niwaahidi kwamba huo muda unaosema kwamba tunatakiwa tuongeze matumizi yatatuzidia, yaani tutafanya zaidi. Inawezekana hata mkatuwekea limitation mkasema punguzeni kidogo. Kwa hiyo ninaamini kwamba jambo hili hamtajuta kuleta kompyuta Nyerere.
Naye afisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa Korogwe Mwalimu Valentine Christopher amewataka walimu na wanafunzi kuzitunza kompyuta hizo, huku diwani wa kata ya Manundu Rajabu Mzige akisema watoto wao sasa wanakwenda kupata elimu stahiki.
Mimi tu labda niwaase ndugu zangu wa Nyerere, nikimaanisha uongozi wa shule, walimu na wanafunzi. Tumeletewa vifaa hivi, ni adimu na ni nadra kuvipata. Tumefurahi kuvipokea, basi furaha ile tuionyeshe katika kuvitunza, tuvitumie kama tulivyoelekezwa kwamba masaa yale yasipungue kadhaa, tulishajua kwa siku, lakini tuvitunze.
Haitapendeza baada ya muda mchache Camara wanakuja wanakuta kwamba baadhi ya kompyuta zimeharibika. Na imani hilo tutalizingatia ili tuweze kufikia malengo yetu.
Watoto wetu watakwenda kupata elimu stahiki ambayo walikuwa wanaikosa na ilikuwa ni haki yao ya msingi. Kilichokuwa kinatuwezesha waweze kukosa ni kwa sababu rasilimali fedha hatuna na uwezo hatuna, lakini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia wenzetu wa Camara Education Tanzania, Mr. Godfrey, tupelekee salamu, tunawashukuru sana.
Irene Alex Amashi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Nyerere amesema.
Mimi hapa somo langu ni ICS ninalolipenda. Tunawashukuru sana walimu kutuletea kompyuta ambazo zitazoweza kutusaidia katika mambo ya kompyuta na mambo mengine na masomo mengine kwa ajili ya walimu kutufundishia ili tupate uelewa zaidi na vitendo zaidi.
Aidha, kupitia mradi wa NASOMA kuna shule 75 ambazo Camara Education Tanzania inatakiwa izihudumie ndani ya miaka 5, ambapo mpaka kufikia sasa kwa mwaka huu wamezihudumia jumla ya shule 8 kati ya 15.